Dula! Wakudula! Abe mama, hebu toka nje hapa.
Unaita wewe kiukali, mimi si nipo ndani humu.
Nisikuite kiukali na kuogopa. Na kuuliza hiyo jeuri hiyo unaitoa wapi hiyo ya kuniambia mimi mtu mzima kabisa unaniita kiukali? Haya niambie, unasema yule mtoto sio wa Jada, baba yake nani? Na kwa nini unakurupuka kurupuka tu kuongea maneno mengine ya ajabu? Hivi wewe kweli una akili kabisa Kudula? Mama yake Jada alivyokuwa anahangaika, ukimpigia simu amefika usiku, amefika asubuhi, amefika mchana. Leo nasema mjukuu yule sio wake, nitamwambia nini? Au nitaanzaje kumwambia Jada mkwe wangu anavyoniheshimu kabisa, ananisalimia vizuri, yule sio mwanae? Eh? Au hiki kijiji kinachonitizama mimi kitanichukuliaje? Eh? Hivi una akili kweli wewe?
Lakini mama, mtoto sio wa Jada.
Kama sio wa Jada, baba yake nani? Niambie sasa hivi nivae viatu nimfuate arudishe gharama za watu. Niambie.
Simjui.
Sasa kama mjui kwa nini unaongea ujinga? Hivi una akili kweli wewe? Wewe ni mpumbavu, una akili. Na kama nisingekuzaa, nahisi mimi ningekufa.
Atuju.
Abe.
Jana nimekutafuta muda wote, nimezunguka sehemu zote, sijakuona. Ulikuwa wapi?
Mimi jana nilienda kwa mjomba baba.
Umekwenda kufanya nini?
Lengo kuwajulia hali, lakini niliyoyakuta huko baba, nimejuta hata kwenda.
Eh?
Dada Kudula kunitukana mimi baba.
Eh?
Tena na kuniambia nisifike nyumbani kwa baba yake. Kisa tu nimemwambia ukweli, mtoto ni wa Jada, kwa nini unataka kumnyima? Anakuja kuniambia, oh, unajifanya umekuwa kama unamuonea huruma Jada, sijui mzalie wewe baba. Kweli mimi nije kumzalia Jada tena mimi? Na usikanyage tena hapa kwangu.
Sasa ngoja nikwambie mwanangu, hapo alipokutukana wewe, hapo hapo alipokutukana wewe, mimi nasema hivi, mimi nitamuendea muogo, nitamuendea. Kama udugu ufe, na kama mambo mengine yote ujamaa na kadhalika yafe. Anakwenda kukutukana wewe. Eh? Hapo anakwenda kusema eti wewe uzae na shemeji yako kweli? Kweli? Yaani yule Kudula anakwenda kusema maneno kama hayo. Mtoto wa jana kabisa anakwenda kutukana mimi. Kweli? Mimi nasema hivi, udugu umekufa kuanzia hapa. Na mimi wallahi nakwambia nitamfuata.
Ningekufa kabisa kwa ujinga wako, mambo unayonifanyia mimi. Eh? Aibu gani unanitia mimi? Aibu gani unaonitia mimi mtu mzima hapa? Na nitaonekanika vipi? Kudula, pita hapa. Wakudula. Wakudula, naongea na wewe unaingia ndani. Toka hapa nje. Unieleze vizuri, bado hujanieleza vizuri nikaelewa. Bado kabisa. Na kwa nini unaniletea dharau? Au kwa vile watu wakubwa watupu humu ndani? Kama ungekuwa mdogo usingeingia ndani bila kukupa ruhusa. Niambie. Naongea na nani? Na mzimu hutaki kujibu. Au naongea na mtu?
Mama, naomba nisamehe.
Nikusamee mimi au kusamee Jada yule mwambie mtoto yule sio wake? Mjinga wewe. Huna akili hata kidogo. Usinililie mimi hapa. Nitokee kabisa hapa, sitaki hata kukuona. Kwani ananitia aibu mimi kijijini jamani? Eh? Kila ninapopita mtu ananitizama mimi, kila ninapopita anatizamwa mimi. Aibu gani hii anayonitia huyu mtoto?
Nitamfuata muogo na nitamwambia, wala simfichi mako matusi haya mimi, wala simfichi chochote nakwambia.
Lakini baba usiende kugombana na mjomba.
Mimi sio kwamba naenda kugombana naye, nakwenda kumueleza kwa maneno haya alokuambia wewe. Umeelewa? Mimi nitamueleza, wala usiwe na wasiwasi. Hakuna kingine alichoongeza.
Yapo ila mengine mazito.
Eh?
Sio ya kuzungumza hapa baba. Ila wakati naondoka shangazi alinisindikiza na nikamhadisia yote alionieleza dada Kudula. Alichoniambia mimi nitaenda kuongea naye. Sasa sijui ataenda kuongea naye kweli au kaniambia tu ili mradi mimi nirudi nyumbani. Sina uhakika.
Wewe nenda kafanya shughuli zako. Mtoto mdogo kama yule ndiye ananitukana. Ananitukana mimi. Ananitukana mtoto mdogo kama yule mimi. Mimi ananitukana mimi. Wallahi nitakwenda kumwendea nyumbani kwake.
Hodi.
Wenyewe.
Karibu. Nani?
Mi Tunda. Mama. Za hapa?
Nzuri za kwako.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Karibu. Asante mama. Samahani mama. Sasa mimi nimemkuta.
Samiri ni mimi ndio nikuulize wewe, Samiri yupo huko kwenu au unaye wewe? Samiri kumbe yuko kwenu. Wewe ndio unaishi naye, wewe ndio unaikaa naye.
Mwanangu unaangalia ng'ombe.
Baba, ng'ombe yule anaonekana mzuri. Alafu msafi.
Sasa kwa hiyo basi tumpe jina lake. Wewe Kudula, wewe Kudula.
Bana baba hapana. Mpe jina lingine.
Basi tumpe jina lingine zuri. Sasa mama, hapa kuna maneno yanaendelea kidogo. Maana Jada amerudi. Baada ya Jada kurudi unaona kama kuna maneno yanaendelea. Hebu nipe ukweli.
Baba, yule mtoto sio wa Jada. Ila siku zetu nilimdanganya. Ila mama ndio yupo upande wake. Anang'ang'ania mtoto wa Jada, mtoto wa Jada, ila sio wa Jada. Mimi ndo najua sasa.
Kwa hiyo ina maana kipindi kile cha kikao kati uja wewe mjamzito tulipokuhoji ukasema yule mtoto wa Jada ulimdanganya kwamba yule mtoto alikuwa wa Jada kwa sababu alikuwa ujauzito. Ukasema jamani ujauzito wa Jada na hata kitokea mtoto wa Jada. Kwa hiyo ulikuwa unamdanganya kumbe.
Niliongopa tu pale ila sio mtoto wa Jada baba.
Sasa mimi habari za Samiri nazijuaje tena?
Hapana mama. Leo toka asubuhi Samiri sijaonana naye. Na ndio maana nikaona si vibaya nikaja hapa nyumbani kumuulizia, huenda nikamkuta hapa.
Na hapa pia hayupo.
Basi sawa, sijui naweza kuingia ndani kumsubiri.
Humu ndani sijadeki wala sijafagia. Ndio kwanza nataka niende kadeki. Sasa kama utakaa nikuelekee miguuni kwako, haya pita.
Basi sawa. Acha mimi niende, ila nitakuja tena baadaye.
Hata usipokuja sawa, tutaenda kwa vizuri zaidi.
Hapo sasa nimekuelewa. Sasa mama yako naye bwana, maana kila tukiongea ongea naona yeye anang'ania huyu mtoto wa Jada, mtoto wa Jada, sijui kwa sababu gani, sijajua vizuri.
Mimi mwenyewe sijui, maana mimi ndo muhusika, namwambia anakasirika kabisa, yani upo upande wake kabisa, hata sielewi kwa nini.
Nikwambie kitu mwanangu. Wewe ndio unayejua mbichi na mbivu. Na wewe ndio mwenye ukweli. Kwa hiyo wewe ukituambia sisi mtoto huyu wa Jada, sisi lazima tusikie. Unaona? Sasa mimi nikwambie mwanangu, mimi nitakuwa upande wako. Mimi nitakuwa niko pamoja na wewe na chochote kitakachotokea hivyo ndio kitavyokuwa, kwamba Jada hapa hana mtoto basi.
Haya sana.
Ndio hivyo. Hizi habari za mama yako hizi achana nazo, sawa?
Haya sawa baba.
Mjomba.
Mjomba.
Bwana tangia ulipokuja mjomba, wewe si wa kulima hapa nyumbani. Vijiji vyote kuna tunazunguka kwa usiku ndo unarudi kulala. Mjomba sio kufanya kazi hapa nyumbani. Umeelewa? Mjomba kazi yako ni kuzua na kurudi usiku. Au mimi dada yangu huko kwa kuliko ufanye kazi huko nyumbani. Na ndio maana akakuleta huko kama nimeletewa matatizo. Hebu niambie mjomba, tatizo nini?
Mjomba, mimi nikiamka ile asubuhi mwili wote unakuwa unachoka kufanya kazi, mimi siwezi.
Kelele mpumbavu mkubwa wewe. Huwezi kuamka tu moja kwa moja afu kama umechoka. Sasa nataka nikwambie, kuanzia leo hii nataka utafute kuni kama unatafuta mwenzio, utachota maji na shamba la hapo nyuma utakwenda utalima, umeelewa? Na hapa nyumbani kwangu mjomba, mwisho zunguka unavyojua, lakini mwisho saa 12 umefika hapa mjomba, umeelewa? Ndio nakwambia, na utaratibu wa mjomba nataka uanze leo, sawa? Na kama hutoweza kufanya kazi hizo, mimi nitakushinda kukaa na wewe, sawa?
Ndio mjomba.
Haya, mimi nimemaliza, nataka kuanzia saa hizi uanze kazi, sawa?
Ndio mjomba.
Haya.
Mke wangu,
Mume wangu.
Mimi nimetoka kuongea na Kudula. Na Kudula amenihakikishia kwamba yule mtoto sio wa Jada. Hivi ndivyo ilivyo.
Mume wangu, ukisema hivyo unakosea. Yule mtoto ni wa Jada. Na kama angekuwa sio wa Jada, hata huyo Kuda angesema tangu mapema. Leo hii mume wangu mtu aje kusema kwamba mtoto yule sio wa Jada. Kijiji chote hiki kinajua yule mtoto ni wa Jada. Ah, hapana mume wangu.
Mke wangu, sisi tunapaswa kumsikiliza Kudula kwa sababu Kudula ndo alobeba ule ujauzito. Anasema kabisa kwamba ni kweli mwanzoni alisema vile akaongopa. Hatujui kwa nini aliongopa. Huo uongo wake tumwache na mwenyewe. Kwa hiyo kama aliongopa mwanzoni, saa hizi ndo anatuambia kweli.
Kwa hiyo tumsikilize Kudura kwa sababu huyu ndo wetu. Yule mtoto sio wa Jada.
Mme wangu,
Jande, mimi ni mdogo wangu. Na huyu baba anapokuambia kitu anatakiwa umsikilize na utekeleze. Sasa kwa hiyo anapokuambia kitu au msikilize au utekeleze na kwa sio vizuri.
Mimi namsikiza baba yangu pamoja na mama yangu. Kwa hiyo mjomba unapaswa msikize kwa sababu wewe ni baba yako.
Kwa hata shangazi akiniambia kitu mimi nisimsikilize na nisitekeleze.
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Unapaswa mwenyewe umsikize.
Hivyo unavyohisi baba akiasikia maneno anayozungumza wewe atajisikiaje katika roho yake?
Na mimi haya maneno nakwambia kwa sababu ni pamoja na wewe. Ila akija mjomba siwezi kumwambia.
Kuna watoto wengine wanaishi na shangazi zao na wajomba zao. Baba yake na mama yake wamefariki. Kwa hiyo babake na mama yake atamsikilizia wapi? Sasa wewe unaleta ndugu yangu wewe ujeuri. Na nachokushauri mimi, ujeuri wako kama unaendelea hivyo ni bora uache.
Amekasirika anaondoka.
Tuangalie jambo hili lisije likatupeleka pabaya, zisije zikawa mali ambazo tunazo, cheo ambacho unacho, tukanyang'anya haki ya mtu. Mme wangu, tumpe Jada mtoto.
Ujauzito umebebwa na Kudura, na Kudura ndiye anayesema mtoto sio wa Jada. Kwa hiyo sisi inatupasa tumsikilize Kudura anachokisema, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anayeweza kuona uhakika yule mtoto mwenyewe nani zaidi ya Kudura. Mimi naamini hivyo.
Mme wangu, nikuulize swali. Hivi Jada awe wewe, wewe uwe Jada, alafu unajua kabisa mimba ile ni yako mpaka mtoto yule wako, alafu leo unaambiwa kwamba mtoto sio wako, hivi ungejisikiaje? Angalia jambo hili mme wangu.
Sasa nasema baba mwenye nyumba, nasema mkubwa wa hii kambi, mkubwa wa hii boma, sisi tutamsikiliza Kudura alichokisema kwamba yule mtoto sio wa Jada, sio wa Jada. Hatuwezi kukaa humu ndani mkubwa ndevu, mtoto ndevu, jike ndevu, dume ndevu. Nasema mimi ndio mwanaume kwenye liboma kwamba huyu mtoto mwenyewe Kudura, na Kudura ndio atajua ampe nani. Kwisha.
Aya, tafanyaje sasa?
Abi Kudura, mke wangu, nimekuja nikusikilize. Wasemaje bibi?
Babu, mimi nikaona kwenye simu utakuwa hata unielewi.
Na
Bora uje hapa hapa uso kwa macho utanielewa.
Kudura. Haya, nimekuja wangu, niambie.
Babu, mimi si unajua na mtoto yule Baraka?
Ndio. Najua.
Yule Baraka mimi sijazaa na Jada.
Wewe wote tunajua kama Jada Makonde ndio mwenye mtoto ule.
Sio wa kwake. Yule mtoto ana babake mwingine, huyo Jada hata hahusiki.
Lakini makosa yako wewe ndio ulivyojitambulisha ukatuambia mtoto nimezaa na Jada Makonde. Fajua hivyo.
Sawa babu, lakini mtoto sijazaa na Jada. Sasa mama anang'ang'ania, anang'ang'ania. Mimi ndo mama ujue babu.
Ndio. Sasa unajua kwa upande mwingine matusi. Sababu yule mimba umebeba wewe mpaka miezi 9 umezaa, aliyetia hiyo mimba wewe ndio unayemjua.
Ndio. Ndio babu, mimi si ndo mama wa yule mtoto.
Sasa haya. Sawa, sasa kwa hiyo nataka nikusaidieje?
Babu, mimi nataka unisaidie. Uongee na mama vizuri, umueleweshe kwamba yule mtoto sio wa Jada, maana mama ananinunia humo ndani babu. Anakasika nikiongea kidogo, wewe yaani ongea naye vizuri babu ili aelewe.
Sawa, nimekusikia. Nitajitahidi kiasi cha uwezo wangu, nitazungumza na mama yako na hata baba yako pia, wote nitaongea nao.
Babu, baba hana hata shida. Ila mama ndo hataki kuelewa, anang'ang'ania, anang'ang'ania, nakwambia. Babu, naomba tuongea naye ili mueleweshe haya mambo yaishe babu yangu, si ndio?
Haya, mimi nitajitahidi, nitamueleza na mimi nitakuwa upande wako mjukuu wangu.
Babu, nitafurahi.
Lakini sasa pia na wewe fanya chini juu, nimjue basi huyo aliyejaza hicho kitumbo.
Tunda mpenzi wangu,
Niambie Samir.
huu utaratibu tukija tunazungumzia nje umeanza lini? Ni kwa nini labda hautaki tuingie ndani?
Unajua Samir, kipindi cha nyuma nilikuwa nikija hapa lazima nifike niingie ndani, tuongee, tufurahi kwa pamoja. Lakini sasa hivi nimekuwa naishia hapa nje kwa sababu yale mapokezi ambayo nilikuwa nikiyapata kipindi cha nyuma siyapati tena. Yaani mzazi wako amekuwa akinipokea mimi tofauti mpaka najisikia vibaya. Ndio maana nikija naishia hapa nje, sitamani hata kuingia humo ndani kwenu Samir.
Sasa Tunda, unahisi ukifanya hivyo unakuwa unamkomoa nani?
Sio kama nakukomoa ama nataka nikuwe kwenye wakati mgumu, hapana. Ila siwezi kujua kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka. Siwezi kujua moyo wako, ndani ya moyo wako kuna nini au kwenye moyo wa mzazi wako kuna nini. Pengine huenda labda amekutafutia mpenzi mwingine.
Tunda, hivi ni kwa nini kila siku unakuwa unaniwazia mimi tofauti? Hilo la kwanza. Alafu cha pili, unajua kwanza kumsikiliza mtu kile anachokwambia ni moja, alafu kukifanyia kazi ni jambo la pili.
Tena haraka. Mimi nitakwambia tilipu nyingine ukija nitakwambia mume mwenzio fulani.
Wala. Sasa okay. Au ni wasubiri kabisa waje na nini?
Usiwasubiri babu. Kwa haya nilokuambia utakuja kumwambia mama leo. Mama atakasirika zaidi ya pale. Utaniletea mimi matatizo babu. Wewe nenda. Siku nyingine njoo unakuja kama na yako unaanza kuliongelea hili swala.
Sawa. Huo ni ukweli. Ila sasa mimi sitakawia sana basi kwa sababu umesema nisiwasubiri.
Ndio.
Mimi narudi zangu. Ila fanya maarifa basi Kudura. Supu.
Babu. Kila ukija mimi nakuibia bata. Ujue babu, baba kajua. Na kajua vipi sasa? Anajua wale wafanyakazi ndio anaiba bata, anagombana nao kila siku.
Hapo sasa mimi labda akajua wewe unanipa mimi. Acha hajajua kitu na wala hatajua. Niletee bwana supu bwana mmoja tu. Hata nikifika kule mjini mke mwenzio naye bibi yako ajua Kalete bwana mmoja basi mimi niondoke.
Babu.
Si umesema nisiwasubiri hapa basi nisichelewe chelewe hapa.
Sawa babu, kwa kuwa wewe unanitetea na unanisimamia na unanisikiliza, basi nenda kuchukulia.
Ndio. Wakili wako usiwe na wasiwasi. Lete.
Sawa.
Bwana watoto wa kike matatizo matupu.
Babu.
Oh, Kudura. Mke wangu mwenyewe wa maisha. Namna hata nikifika mke mwenzio kule nyumbani nikamwambia hii
Nataka vishau vijae.
hata nikija hapa mamako na babako ashangaza, mzee mbona siku hizi mambo yamekuwa
Changamka tena sikukute hapa.
Hawezi kunipa.
Kingine, unajua kila mtu ana maono yake. Mimi wewe sikulaumu kuliona hilo kwa upande wako, ila unatakiwa umchukulie mzazi wangu ndio hivyo alivyo. Alafu kingine, kama nikiwa nimetafutiwa mtu mwingine, kulikuwa kuna haja gani ya kuja na wewe hapa?
Samir, ndio maana mara ya kwanza nikakwambia moyo wa mtu ni kichaka. Mimi sijui lililopo moyoni mwako na mwa mzazi wako. Pengine una mpenzi mwingine umeshachaguliwa, mimi sijui. Na kama ningekuwa najua hilo una mpenzi, kama umejichagulia mwenyewe, kama mzazi wako amekuchagulia, mimi nisingefika tena hapa.
Unajua ya kuwa nakuhitaji sana, lakini pia unafahamu ni jinsi gani moyo wangu unavyokupenda. Hivyo kamwe sitamani uniepuke Tunda. Alafu kingine, barua ya moyo husomwa katika paji la uso. Uso ndo unafikisha ujumbe, aidha wenye kufurahisha au wenye kuhuzunisha. Na ukiutazama uso wangu unafurahika na uwepo wako. Nakupenda sana Tunda.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, ila naomba umchunguze mzazi wako.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Sasa mama bwana, niliche kijia hapa mimi. Omuhona nilikitoka ninatoka Nsambiji. Nje nikasema ngoja kwanza nihende mpaka huku nikanlole Kadula na mtoto wangu. Lakini mama Kadula nilipifika pano. Mambi nililola hapa. Yani Kadula njana tangola wako nangu sinka wako na wewe ndo wako hapo. Nje huna mtoto. Ati mimi nje sina mtoto. Wakati mpaka mimi ninakitoka nje nimehacha mimba hapa ninahudumia. Nelo kuja hapa ananitimua heti wako huna mtoto. Kweli mama mambi anifanya Kadula. Ya mambi mbona? Njinika hona nelo mbola nije nitangole no wako. Labuda kuna mambo fulani hivi umetangola na mtoto wako. Utaniambia wewe.
Kiukweli Jada, kama alivyokuambia Kudula, yule mtoto Kudula mwenyewe anasema kwamba sio wako.
Ha? Sasa nji hapo ninapoona mimi mambo napi kuja ukalofi.
Na anasema kabisa mimba ile haikuwa yako, yupo mwenye mtoto.
Sasa ndio hapo ninapoona, sababu hata jana nilipikuja na naanza kunifanya mikwala. Eti nitamuita baba. Umeona? Mimi nikajua moja kwa moja kwamba baba ndiyo yuko pamoja na Kadula. Umeona? Sasa nikasema labuda wako, labuda utakuwa una mawazo tofauti na baba na Kadula. Ndio maana nikaja kutangola na wako.
Mimi siko na Kudula kwa sababu mimi najua kuanzia mimba mpaka mtoto anazaliwa, mimba ni yako, mtoto ni wako.
Kijaruba si pakacha, kijaruba ni kihifadhio, kijaruba kinaficha mazuri mengine ni kero. Wema ufanye kiasi, ukizidi wema utakugasi. Waja wengi ibilisi, kutupiana maneno kutakutoa kamasi, kulipizana visasi, kuzurumu mali kwa kasi, utajiri kupata kwa michongo, wanja si dawa ya chongo. Kijaruba uzurumiwa alonacho, kupewa sonacho, kinguoni kikulacho. Kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba, kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba,